And good friends, unajua niko kanisa saa hii. Niko kanisa. Sana kudanganya hii. Hii ni church eh. You see me here, hii ni compound ya kanisa. So I'm going to take the some few remarks. Some few remarks. The thing is, my good friends, and we need to pray for DCI Fred, and we also need to pray for Charles, even though mambo imetokezea mingi ambayo hata sisi bado hatujui kama ni ukweli ama ni urongo. You know, we can't judge Charles because Charles was a good person indeed. And the thing is, maybe what we can do on this matter, even though hii mission ni ngumu sana for DCI Fred kuendelea nayo juu ni kama amebaki peke yake. So another thing is that ambayo Dave alisema, Charles alikuwa na mkubwa wake serikalini. Hiyo ndio nataka tujue. Ni Dave knows everything. Na only Dave can explain for us what's the matter and what is going on. We don't want chaos. Let's be patient hadi ile siku tutajua ukweli. Najua nyinyi mtakasirika mbaya sana mkisikia Charles amekula hongo ambayo bado hatujui kama ni ukweli au ni urongo. According to my view, mimi najua ni hizo ni urongo. Na naomba sana kitu kama hiyo usipate DCI hiyo Charles. Manake mimi nitakasirika mbaya sana. Nikisikia hivyo mimi nitakasirika mbaya sana. What I can also tell DCI Fred, take a break on this case. You will die for nothing and these people gonna kill you. Take a break. Na mimi niliona hii kitu kitambo, nilisema Fred will surrender kwa hii kazi, kwa sababu wale wamemzungusha, my friend, ni ngumu. Unajua hata kuenda mission na kila mtu amekubali kuchukua hongo na mtu mmoja anakataa, yeye anauliwa kwa sababu wamejua vizuri this guy will bring us problem, atatubetray. That's why unaona sahi maisha ya Fred iko hatarini, and we should not take that thing for granted. Let's take it serious and let's tell Fred to keep ama chukue break, take a break, aende atulie. Hiyo kazi ni ngumu, my good friends. Let's not force someone to do something which you people know that itamuumiza. Kama mimi mlikuwa mnaniambia nena nisaidie Fred, na polisi wako wengi sana, wengi, wengi sana walipata kazi mbele yangu, na sasa mimi ndio ni risk nitoke some from watanifuatilia, huyu ametoka wapi, anaingia hapa kama nani, vitu kama hizo. Nitafuatiliwa na nitaingia kwa mkono ya gaidi, wakora, wambaya. Nyinyi mtaomba tu, mtafurahia tu niende, lakini shida ikitokea nitakula peke yangu. I'll eat it myself, I'll suffer myself and nothing else. Hamtanisaidia. No one will help me. Mtasema tu, oh, Simeon ilikuwa mzuri, oh, Simeon, Simeon, na tunaombea Simeon, na mimi kitu imeshanifanyikia. Hamtanisaidia hata kidogo. So mimi hiyo case nimesurrender, kama Fred mwenyewe amesurrender, sembuse mimi niende na chest na thumping, I'm thumping heads to, I'm thumping chest, sijui naenda hapo. Hiyo case siendi. And Fred, you to do this, you need to go home. Go home and relax, bro. Utakufa for nothing. Just go home. Thank you. Let's meet to the next episode in few hours coming. That's the only thing I was having. I wanted to just to confirm to Fred that hiyo decision amemake ni decision safi kabisa. Enda nyumbani ba. Enda nyumbani.